Kisugu, kumekuwa na vitu vingi sana, lakini kubwa zaidi ni hotuba au tamko la Mo Dewji, mwekezaji wa klabu ya Simba, ambao limesubiriwa na watu wengi sana. Jana usiku hatimaye amezungumza na Watanzania. Kumeibuka hoja nyingi. Hoja ya kwanza, Kisugu, nataka utujibie. Nadhani amezungumza sana Hans Raphael na wachambuzi wengine. Wanauliza Mo kama amewekeza bilioni zaidi ya 80, kwa maana 87 tangia 2017, na maana mbona hajazungumza amepata pia faida kiasi gani? Ni kwamba amepata hasara, anawekeza tu mabilioni yote hayo bila kupata faida yote?
Ya, kwanza niseme hata mimi Hansi nimemsikia, lakini kimsingi mimi sijaweza kuamini mtu kama Hansi anaweza kuongea hoja za kitoto kana kwamba alizoziongea. Kimsingi Simba wana mabadiliko ya mfumo, na mfumo wa Simba wa mabadiliko bado haujakamilika. Kwa hiyo kabla ya ukamilifu wa mfumo hauwezi ukaenda kupeleka faida aidha kwa mwekezaji au kwa wanahisa. Faida inaweza ikapatikana pale ambapo mfumo unapokwenda kukamilika, tayari mnakwenda kuoperate katika mfumo sahihi. Maana yake ndio unaweza kwenda kupata faida kati ya mwekezaji au kwa maana ya wanahisa. Leo Simba Sports Club tuna 51%. Mwekezaji ana 49%. Lakini bado tuko kwenye mchakato, mfumo bado hujakamilika. Lakini katika memorandum understand, wakati mfumo huu haujakamilika, Simba lazima ioperate, Simba lazima iende. Kwa hiyo unawezaje biashara hiyo ukapata faida hali ya kuwa mchakato halisi wa kuweza kukupelekeni nyinyi kwenye faida haujapatikana?
Kwa hiyo Mo anapata hasara.
Leo kwenye timu hizi, mfumo wetu sisi utakapokwenda kukamilika, mwanahisa pia naye atafaidika. Mwanahisa ni nani? Mwanahisa ni huyu ambaye kwa sasa hivi tunamwita mwanachama. Mfumo utakapokwenda kukamilika, mwanahisa huyu atatoka katika mfumo wa mwanachama ataingia katika mfumo wa mwanahisa. Mwanahisa huyu atalazimika lazima apate gawio.
Kwa hiyo Kisugu, kwa
Kwa hiyo kwa ujumla niache.
bado
Rafael hajui.
lakini ana hoja Kisugu.
Rafael anakurupuka. Na kinacho hoja sinajibu. Hoja sinajibu.
Haujajibu sasa Kisugu.
Nilichosema huwezi ukapata faida hali ya kuwa mfumo halisi unaohitajika hujafanyaje? Haujakamilika. Na nimekwambia mfano kwamba utakapokwenda kukamilika, kila mwanahisa atakuwa anapata faida kutokana na namna ambavyo mfumo unavyofanyaje, unavyo operate. Madhara hapo inatakiwa elimu kubwa. Hii shule.
Kwa kuna
Shida nyinyi waandishi mnataka content. Akizungumza yule kizuruda Rafael yule, basi mbio Rafael kasema nini? Hata mwenye afya ya akili ana uwezo wa kusema.
kwa Hans ana afya
Nimesema mfano.
mfano.
Si kila jambo kilichukulia unasema tu fulani kafanyaje? Kasema, lazima uliingie ulichekeche. Nimesema mfumo wa uendeshaji wa klabu ya Simba bado haujaingia katika mabadiliko ambayo mwanahisa utampelekea kupata faida.
Sawa, Kisugu. Kwenye hotuba ya Mo Dewji alizungumza pia kwa
Kabla hotuba kuna jambo kalizungumzia Hamsi, msimkimbize, lazima tumwambie ukweli, tumnyoshe. Kasome article ya pili Hamsi aloandika, unayo? Hebu isome.
ninayo.
Isome. Isome Watanzania wajue kwamba huyu mtu kichwa chake kibovu. Isome.
Kwa Hansi anasema
Isome article ya pili hapo anasemaje?
sawa, anasema Mo kila mwaka anatoa hela usajili, mambo yamezidi kuwa yale yale kila mwaka. Simba wanasajili wachezaji 17 na mwisho wa msimu wanakata 14. Je, Mo haoni pale Simba kuna shida ya utendaji? Kwani asiwaondoe viongozi wote wanaosajili?
Kwani kwanza hapo Hansi anaonyesha kwamba uwezo wake ni mdogo. Ukitumia neno wote, mamlaka ya katiba hapi amri hiyo ya kuweza kuondoa viongozi wote. Akawaondoa viongozi wote kwa katiba ipi? Kwa katiba ipi?
Sikiliza.
Ni maoni yake namna ambavyo anazungumza.
Nimesema hivi, huwezi kutoa maoni ya kipuuzi. Huwezi ukatoa maoni katika lengo la kwenda kuwagombanisha watu. Simba inaendeshwa kwa mujibu wa katiba. Atuonyeshe article au ibara ya ngapi, kifungu gani kidogo kinampa mamlaka mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya klabu ya Simba kuwafukuza wa viongozi wote. Ni kazi yenu tu. Hansi kasema, nani kasema? Amesema kwa uelewa upi? Alafu kuna neno moja alizungumza nikacheka sana katika maandishi yake. Hebu nisome kwanza ukiacha hilo la pili.
Sawa. Hapa mwishoni.
Juu uko soma namba 1 kabla mwishoni. Huko mwishoni ndo kwenye kutamu kwanza.
Namba moja nadhani umejibu. Anasema amemsikiliza tajiri, anasema hajaona utofauti wa kile ambacho alichoongea msimu uliopita na msimu wa leo. Mo ametoa zaidi ya bilioni 80. Inawezekana ni kweli, ila atuambie na yeye Simba amemtengenezea kiasi gani, maana kila mwaka anatumia brand ya Simba kutangaza bidhaa zake.
Muona mambo haya? Uwezo wake nilitarajia haya azungumze.
Kwa uwezo wake ni mdogo.
Yes. Anasema kila mwaka anafaidika na brand ipi? Weka wazi. Leo niwaambie Watanzania. Moja, kuna uwekezaji kwenye Simba. Lakini pili, kuna jezi ya Simba ambayo mwekezaji wetu anaitumia kutumia kampuni zake analipa. Leo ukiona jezi ya Simba ina mokora, yako makubaliano kati ya bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba na mwekezaji na hiyo kampuni. Kwa Rafael asiwadanganye watu, waambie ukweli kwamba ukiona Mo Extra ina malipo yake, ukiona Mo Foundation ina malipo yake, na kwenye mikutano tunasomewa bajeti ya mwaka mzima katika makubaliano waliokubaliana kutangaza hizo business katika jezi ya nini? Ya Simba.
Kwa kauli
Tulia wewe, tulia wewe, tulia. Mbona unafanya maneno wewe? Mimi sina Kisugu umeleta maiki.
sawa.
Hasi ajui, hasi ajui.
Hajui.
Yeye cha kuzungumza azungumze tu. Na ukitaka kumuona Hamsi mnafiki, soma article ya mwisho, soma. Ndio watu watacheka.
Hii article ya mwisho Kisugu.
Soma.
Ipi ya namba 2? Si nimeshakusomea Kisugu.
Ya mwisho kuna maneno kamalizia, soma.
Anasema binafsi, kwa maana yeye sasa.
Soma.
Anasema nadhani hakuna tajiri ambaye kila mwaka atakubali kupoteza hela.
Wewe mbona unaruka?
Naruka. Hivi Kisugu? Hivi. Unaipitia hapo?
Hebu soma ya chini.
Ya chini. Ifike muda matamko yakome, vitendo viongee. Simba kabla ya kupata hela ya Mo wanahitaji mfumo mpya wa katiba na viongozi, ili hawa wa sasa sioni wakifanya jambo, kwa mujibu wa Hans.
Umeona vizuri? Hivi leo Hansi angekuwa na akili kati klabu ya 5 na klabu ya 12 ipi iliyopiga hatua katika bara la Afrika?
Hapo nalinganisha na Yanga sasa. Hans mchambuzi?
Nisikilize. Ameshawahi kuwaandikia barua hao wa 12 katika haya maneno aliyozungumza?
Kwa maana Yanga. Kwa maana Yanga sasa.
Mimi nimetafuta klabu ya 12 Afrika. Sasa kama Yanga unasema wewe.
Ni
Ameshawahi kuandikia hayo?
haya ambayo anazungumza labda kule hayaoni.
Yes. Kwa sababu leo unapozungumzia Simba ni ya 5 kwa ubora kwenye bara Afrika. Ni hatua. Lakini leo anapiga kelele kwa nini anasema amekuja kuwekeza bilioni 87? Hawa vizururi akina Hans Rafael kwa sababu wanatumika. Wao ndio walikuwa wanasema kwamba Mo hatoi pesa, sio hawa.
Ndio wanatumika.
Leo Mo anakuja anasema kwamba mimi natoa hela, anasema kwa mwaka jana akasema vile vile.
Labda kwa sababu ya kukosa makombe.
Alafu Hans awaambie timu gani duniani kila section haifanye usajili. Hans juzi kaongopea watu kuhusu ule mchezaji kutoka Saxfield wanaita Nani wanaitwa? Conte. Kawadanganya umma na katika mwamba anakuja kuadhirika duniani Hans Rafael.
Kisugu.
Hans awaambie kwamba wale mabwana zake wakubwa wanaomweka mjini wamefanya kitu ambacho branda kwenye usajili, na ndio maana mpaka leo nadai ATC hawana.
Basi tumpumzishe sasa.
No, tulia wewe, tulia Mavara, tulia, tulia, niache.
Tuame.
Niache, niache.
Tumeshazungumza Hansi.
Au na unatumika?
Dakika 10 Kisugu. Ah, mimi situmiki Kisugu.
Sasa kwa nini hutaki tuzungumze?
Dakika 10
Kwa nini hutaki tuzungumzie brand alizozifanya mabwana zake wakubwa wanaowatumu wanaomtuma?
anatumika kwa hiyo.
Kwa nini hujui?
Mimi sijui. Mimi naona tu maandiko yake.
Unaweza kula supu akili yako ikakaa sawa sawa ya kichwa.
Supu gani Kisugu? Supu ya nani? Ya Jangwani?
Ziko branda zinafanyika kwenye usajili kwenye nchi hii. Hansi kama mkweli atoe elimu. Hansi ndio ametumika kutengeneza barua kuwapeleka section kuwaambia kwamba hawa mnaowahitaji kuwapa wachezaji ndio waliokupigeni. Wewe barua unayo?
Mimi sina.
Anafanya fitina za kitoto.
Kwa
Tutamwambia na tutasema ukituchokoza hatutakuacha salama.
naruka naye.
Yeye wamekaa watu wanne katika kuidraft hiyo barua, waandishi wa habari wakiwa wawili, mmoja anaishi maeneo ya Temeke.
Temeke kule nani? Mkongwe.
Wanaandika barua, wanaambia section kwamba hawa Simba ndio waliokupigeni, kwa nini muwape mchezaji? Na ndio maana mpaka leo mchezaji anakataa kusaini kwa sababu wao wameamua moja kwa moja kupeleka hela kwenye klabu bila kuzungumza na mchezaji wenyewe.
Kwa wamewazibia. Wamewazibia.
Leo bilionea anatoka anamwambia watu Simba ilikuwa ya 87, ni kweli. Leo tunazungumzia Simba ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika.
Unaungana na tajiri.
Alafu anasema hakuna chochote kilichofanyika. Ama kweli wafadhilaka wapundaka.
Kwa mtu wa hovyo kabisa. Kisugu, unaona kuna mwelekeo upi baada ya Mo kuzungumza jana?
Ya kwanza nimpongeze sana Mohamed Dewji, mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi wa klabu ya Simba. Kwa asilimia kubwa ameleta faraja kwa wana Simba. Nilichomuelewa mimi jana mambo makuu matatu. Cha kwanza aliwaambia Simba tulikotoka. Jambo la pili anawaambia wana Simba tulipo. Lakini jambo la tatu anasema target na mipango yetu tunakoelekea. 87 anasema 17 tulikuwa zaidi ya 87 88. Lakini leo anakuja 24 25 anawaambia Simba ni ya 5 kwa ubora katika bara la Afrika.
La Afrika.
Lakini anawaambia mipango ya mbele Simba kwa bingwa, wakiwa bingwa barani Afrika. Alafu nasema Mo kuongea kitu, wewe utakuwa mpuzi.
Kwa mtazamo wako unaona kuna mwelekeo upi sasa msimu huu? Msimu unaanza upya.
Kabla ya Mo kuzungumza, niliwahi kuzungumza nanyi waandishi wa habari, nikasema msimu unaokuja tutakuwa bora zaidi.
Mtachukua ubingwa?
Inshallah Mwenyezi Mungu akimpendeza, jitihada ziko hivyo. Lakini target ya Simba, focus ya Simba kubwa, niwaambie waandishi wa habari kwenye mashindano ya kimataifa,
Kuna dalili ya tajiri jana amezungumza kwamba nataka kuchukua ubingwa wa Afrika.
focus kubwa ya Simba kwenye mashindano yanayoandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika.
Afrika.
Sasa hivi tumeamua hatuwezi kufocus katika mpira wa futi kafuti kafuti na futi kafuti kafuti na futi kafuti kafuti.
Huwa ambao Yanga wanachukua makombe.
Au unasema wewe, nasema focus. Jana tajiri hajazungumzia ligi.
Anataka kuchukua kikombe cha Afrika.
Target yetu ni ubingwa barani Afrika.
Mtatoboa.
Target yetu kwenda kufanya vizuri katika mashindano yanaandaliwa na shirikisho barani Afrika. Ngoja leo niwaambie waandishi wa habari, nendeni mkaifanyie research Mamelodi Sundowns.
Mtatoboa.
Katika wamba wawili katika nani South Africa, Mamelodi yumo? Hayumo. Kaizer Chiefs na wale na Orlando Pirates. Lakini mtafute Kaizer Chiefs kwenye ligi ya kwao, mtafute Orlando kwenye ligi ya kwao, utaona namna ambavyo wanavyofanyaje, wanavyocompete, wanavyopambana kwenye huo bingwa, si ndio? Nenda kawatafuta katika mashindano yanayoandaliwa shirikisho la soka barani Afrika. Kidume nani? Mamelodi.
Kisugu.
Tulia wewe Mavara, najua anakuumiza, vumilia. Sindano zikuingie Mavara. Wewe kuja mwenye asubuhi ofisini hapa.
Kisugu. Mkibeba makombe na nyinyi mtachinja ngamia.
Mavara, nilichosema kuna jambo wana Simba wajifunze.
Nyumba ukiamini kama wewe mgeni, alafu amechinjwa kuku, baba wa familia akaamua kugawa nyama, wewe ukapewa mguu, ukaona si hadhi yako, japokuwa mguu ushapewa kura, kwa sababu sehemu ulipokuwa sio sehemu sahihi, sio sehemu yako. Nenda kajidai nyumbani kwako, ndio utachakua filigisi ule mwenyewe.
Kisugu.
Wewe tulia wewe, mbona unaogopa? Naongea mimi Mavara. Mbona kisugu aishi?
Nataka nikuulize.
Kuuliza ache niache nitambae kidogo. Robi huyu ana nini Mavara?
Nataka nikuulize. Si mtaka kuchukua ubingwa?
Mavara.
Mtapiga supu?
Bosi jana amezungumzia ubingwa wa ligi NBC.
Hamna. Kazungumza hapa.
Mimi nazungumzia, nakupa mifano iliyokuwa hai.
Kwa hiyo nyinyi huku hasa huku mbona hamchukui mwaka wa nne mnapoteza?
Nimekwenda kwenye football ya Afrika Kusini. Huyu kanielewa kunielewa. Mavara narudia tena, ukiwa mgeni kwenye familia ya mtu, nyama utakayopewa unaikataa.
Hapana, uikatae.
Unatakiwa ufanyeje?
Wewe ule tu yote.
Sehemu gani ambapo wewe utapanga masharti ya nyama kumgaia mtu na wewe?
Kwako.
Sasa sisi kwetu katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Kwenye ligi mshatoka.
Huko katika futi kafuti kafuti na futi kafuti kafuti.
Kwa kina Alikamu huko. Na wenzenu wanakuja. Simba klabu bingwa tena msimu huu.
Tulienda wote kule. Tulienda wote kule, watu wakaishia njiani.
Na msimu huu mpote.
Basi inshallah ngoja uone ndio utajua kule nani nyumbani kwake wapi na wapi nyumbani kwake wapi.
Wao, lakini ukumbuke malengo yao ni hatua makundi. Rais wao alizungumza.
Nasema hivi, lazima hivyo. Target ya Simba.
Nyinyi mnawaza nyinyi finali.
Mwenye nyumba asemi.
Nyinyi finali.
Mwenye nyumba asemi. Au akisema anasema katika matumaini makubwa. Jana rais wa heshima, jana mwenyekiti wa bodi, jana mwekezaji wa klabu ya Simba anasema Simba atakwenda kuchukua ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika.
Na ndicho ambacho naamini.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kauli yake Mwenyezi Mungu asema yes, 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 yes.
Ndicho ambacho naamini Kisugu. Mtachukua ubingwa. Ubingwa wa ligi.
Katika futi katika futi liwalo na liwe.
Wala hamna pressure hata mkifika nafasi ya 4 ya ngapi.
Yaani sisi tunachotaka kuhakikisha tunakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Sawa bana Kisugu.
Kamaliza.
Kapumzike, kapumzike kwa kweli.
Kabla ya kupumzika tarehe 2 mashindano ya AFCON. Hutaki kusema hata kidogo.
Achani.
Achani.
Bana, jambo la kitaifa, jambo la kitaifa. Bana, sisi tuko na wewe Kisugu.
Tarehe 2. Tarehe 2 panapigwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Dam dam. Mechi ya ufunguzi.
Mechi ya ufunguzi.
Utakuwepo.
Taifa Star dhidi ya Burkina Faso.
Sherehe kubwa nzito.
Vita vita mashemeji. Burkina Faso anatoka mchezaji gani?
Sina data, ndio tuambie.
Hivi Aziza katoka wapi?
Sijui, inabidi tumuulize Hamisa
Waambie Watanzania tarehe 2 ndio sehemu halisi ya kwenda kuonyesha uzalendo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
wa Tanzania.
Mzalendo halisi, mzalendo asili ni pale ambapo anapokwenda kuisapoti taifa lake. Najua tuna mapenzi ya timu zetu hizi, lakini utake ujue tofauti kubwa kati ya timu zetu na timu ya taifa. Siku ambayo ufunguzi jimbo maridadi la taifa la Tanzania litapigwa. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.
Na tunabeba.
Waandishi wa habari, tumieni vipaza vyenu sauti kwenda kubrand mashindano haya. Swala la ulinzi la usalama liko vizuri, liko sawa sawa. Mzee wangu jana nilikuwa nawasiliana, ananiambia Kisugu, waambie wa Tanzania waje na familia, wabebe simu zao, kila kitu. Swala la usalama liko sawa. Mzee Mlilo kaongea hayo.
Sawa Kisugu. Kapumzike sasa.
Chini ya mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa mkoa,
Nani?
mkuu wa mkoa huyo Albert Chalamila.
Chalamila, mwalimu.
Niwaombe sana Watanzania, baada ya mashindano yao kuwatumia kuwa starehe, lakini pia tuwatumia kuwa fursa. Mimi na imani Watanzania tukiyatumia vizuri, inshallah kuna kipato ambacho tutakiongeza kutoka kwa baadhi ya watu ambao watakaokuja kushuhudia mashindano yetu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, lakini pia tuwape pole vijana wetu wa Twiga Stars Women. Jana tumepoteza dhidi ya Ghana. Nilikuwa shuhuda kushuhudia, otherwise kuvunjika kwa leo sio mwisho wa uhunzi. Na imani inshallah kwa Mwenyezi Mungu mwakani tutarejea tena ili kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya vizuri.
Amin.